National Assembly, Right Honorable Moses Wetangula. Karibu.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, Spika wa Senate, wabunge wenzangu, makamishna wenzangu, familia ya mzee ambaye amepoteza mpenziwe, mkewe, ndugu yangu Senator Mandago, Governor Senator, tumekuja hapa kwa sababu yako. Kanisa takatifu ambalo linasimamia ibada. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa uhai ametupa siku ya leo. Ningeomba msamaha kwa spika wangu kuja hapa kabla ya itifaki za Senate kuzingatiwa, lakini kwa heshima tumeleta pole kwa niaba ya watu wa Bungoma, familia yangu, kuleta pole kwa ndugu yangu Mandago. Mama ni uti wa mgongo wa familia na ni penzi la familia kuona mama akiwa hai na buheri wa afya. Mheshimiwa Mandago, tumekuwa nawe katika kazi za Senate na kila mara wewe unamwombea mama maisha marefu na afya, na kila mara hutupigia gumzo kuhusu maisha yako ya utotoni hadi utu uzima, na ninaelewa fika kwamba wewe na familia yako ni pigo kubwa, lakini tunaomba Mungu awape ujasiri, awape hekima na awape ukakamavu kuweza kumudu mazito mawimbi haya ya majonzi. Kanisa, pole kupoteza mshiriki wenu, kwa sababu mama amekuwa kielelezo cha ushauri katika kanisa, na naomba mumuombee njia yake iwe nyepesi, nyoofu, na akaribishwe katika makazi makuu ya Mungu kule mbinguni. Mheshimiwa Mandago, watu ambao wamekuja hapa ni kielelezo kwa kazi nzuri ambayo umefanyia watu wa Uasin Gishu. Ni kielelezo kwamba wewe japo umekuwa governor hadi sasa unakaa na watu wa mashinani bila kuwabagua, bila majivuno, kwa sababu unaelewa uongozi unatoka mbinguni. Na sisi ambao ni wachanga katika Senate tunaendelea kujifunza kwako. Hekima na busara na ukweli unaoeleza Wakenya ni jambo ambalo tutaendelea kujifunza kwako, na tunajua kwamba wahenga ama wazungu walisema the fruit does not fall far away from the stem, and this is why I can see you and your mother ilikuwa chanda na pete. Nikimalizia, nimeona mzee amesema hapa tuseme ukweli na tuseme ukweli. The Bible says, say the truth and the truth shall set you free. Nimeona Mheshimiwa Spika jana, ndugu zangu magavana wakidai kwamba hawataki kuja katika jumba la Senate kuwajibika, kuulizwa maswali na kueleza Wakenya jinsi fedha zao zinavyotumika. Biblia ina mfano mwema wa Anania ambaye walipokuwa anatoa zaka akaamua kudondoa zake. Tuko katika mfumo wa kisiasa ambao wengi wangependa wapewe pesa nyingi, lakini hawapendi kuwajibika. Mimi kama Senator Majority Whip na senators wenzangu wako hapa, tutafanya kazi yetu kikatiba kutetea mnyonge wa Kenya ambaye anatoa ushuru kila uchao kwa udi na uvumba ili tujenge nchi ya Kenya. For whom much is given, much is expected. So I want to stop at that and assure the Council of Governors that the Senate will not cede any ground, any inch to defend devolution and to defend the people of Kenya. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana watu kuja kusimama na Mheshimiwa Mandago, mumuombee, muombee Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto wako kama Yesu katika Biblia. Alikuwa anakaa na wafuasi akiwaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, lakini katika hiyo meza Iskarioti pia walikuwa wamekaa. So naomba Mheshimiwa Rais anapoongoza nchi tumuombee awe na hekima ya kuwadadisi Meskarioti ni kina nani, aondoe na Kenya isonge mbele. Nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima Kumkaribisha Spika wa Bunge la Kitaifa Daktari Moses Masika Wetangula aje atoe rambirambi zake na wasia wake. Karibu sana.
Asante sana Seneta wa Bungoma, rafiki yangu Jackson Mandago, Senator wa Uasin Gishu, Governor Emeritus, Baba Daniel ambao umempoteza mama na familia yako.